Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Naomba bibi yangu hapo mwenye miwani. Wakina baba mnakuja. Nachukua watano akina mama na watano akina baba. Na muda wenyewe umeshakwisha hapa, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa nivumilie kidogo tu. Bibi haraka haraka. Msogee tu kidogo hivi nyuma, mkisogea hapa mtashindwa kuonekana. Sogeeni kidogo tu nyuma.
Halo, Mheshimiwa, mimi na
Jina, tatizo.
Zinet Molidina na eneo langu nani Nyanga Chakairabwa.
Ehe.
Mimi nimepimiwa lile eneo baada ya nimelima.
Ndio. Samahani kidogo. Jamani ndugu zangu wa Green Guard. Msifanye hivyo kwa hawa mama zangu. Fanya kitu kimoja tu. Wazee wangu naomba mrudi kidogo nyuma. Rudi kidogo tu nyuma. Wazee wangu mrudi kidogo nyuma. Yaani huku mbele sio ndio unapata microphone. Kwa mfano sasa hivi nitamchukua yule mama yangu mwenye ushungi mweusi. Alafu la pili, nyie ndugu zangu, waacheni hao wazee wangu. Tokeni tu hapo mbele. Yaani msikae hapo kama vile mnazuia watu wanaenda kufanya fujo. Hawa ndio mabosi zangu mimi. Kaeni tu pembeni, waacheni tu. Aya, bibi haraka haraka.
Mimi na eneo langu Nyanga nimepanda paini karibia 5,000.
Ehe.
Mimi na mme wangu tumeanza hilo, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani, tatizo langu ni hili, limekwamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba nani Deusi Mtakiawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakiawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu akakata miti akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee.
Na
Anaitwa nani?
Deusi Mtakiawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa.
na grupu lake. Alafu
Diwani mstaafu.
nini unani
Diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliochukua eneo.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja
Ngoja mamangu, diwani yuko wapi? Haya. Hiyo eneo lako na hati yake.
nayo mchoro, nao mchoro hapa walio sijapata kwa sababu wananikatalia, hata nikienda halmashauri hawataki.
Hati hujapata ila una mchoro. Haya. Na ukienda halmashauri hawataki.
Hata huyo Katres amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenga, alihamishwa, viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Huyo huyo Katres aliyehamishwa. Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Alasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya huyo Katres. Katres
Katres alikuwa pale.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo akachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama mwingine.
Amechukua nani hii hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katres ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake. Mama kamuone mkuu wa wilaya. Tena yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Haya yote ndio anasema lazima yafuatiliwe na chama taifa, tunataka ripoti yake. Nilimpa bibi yangu, mama yangu kule. Alafu anakuja kule nyuma yule. Au niseme hivi. Naomba kuona mikono ya watu wenye migogoro ya ardhi. Haya, wale wenye ardhi njoni hapa kwenye kapeti nyekundu. Aliye na mgogoro wa ardhi upande wa kushoto, kapeti nyekundu.
CCM oye! Aya, muda umeenda kweli kweli. Aya, mpe na aya, karibu mamangu.
Kwa jina naitwa Sara Kashumba.
Ndio.
Nimedhulumiwa ng'ombe zangu 5.
Ng'ombe Na nani?
Ndio. Na nilimkamata mwizi 2013.
Ndio.
Nikashinda kesi.
Ndio.
Lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Na huyu niliyemkamata alisharuhusiwa, anaendelea na maisha yake, ng'ombe zangu sikuzipata. Alafu nilimkamata nazo kabisa mpaka nyumbani na OCS wakaenda mpaka pale, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Nilishinda kesi tangia 2013.
Haya. Kesi ulishinda wapi?
Mahakama Kuu.
Na hukumu nayo?
Ndiyo, iko nyumbani.
Hasa mama, utaratibu wa kesi unajua ukoje? Ukishashinda kesi, kuna kukazia hukumu.
Ndiyo. Ndiyo, nilikazia.
Alafu unapewa kibali cha kwenda kuchukua.
Alikataa hakimu kunipa barua. Nikatembea mpaka nikashindwa, nikakaa kimya. Lakini tangia hapo sija, na hata na kwa mbunge nilishaenda. Akasema nitatekeleza, lakini kazi nyingi.
Sasa unajua mimi kinachoniuma siku zote ni kitu kimoja. Ni machozi ya watu kama hawa ambao hawana mtu wa kuwasemea. Yaani mtu anafuatilia barua yake ili apate haki yake, ananyimwa tu. Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mkuu wa mkoa huyu katiba imempa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu ya majaji katika ngazi yake. Naomba ukamuone na mimi nitapata mrejesho.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.